Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimwaleteni upishi wa kupika mchuzi wa viazi vya slesi na maboga. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji: utahitaji limau nusu, dania ama kotimiri ya kiasi, pilipili mbichi mbili, pilipili boga ya kiasi, karoti moja kubwa, vitunguu maji viwili vya kiasi, tomato tatu za kiasi za madonge, kijiko kimoja kidogo cha tomato ya mkebe, njegere ama peas kwa jina lingine, kitunguu saumu na tangawizi kilichosaga pamoja nitatumia kijiko kimoja cha chakula, mafuta nitatumia vijiko vitatu mpaka vinne vya kula, beef masala nitatumia kijiko nusu kidogo, curry powder kijiko kimoja kidogo, jumbo nitatumia nusu, chumvi kiasi chako, pilipili manga nitatumia kijiko nusu kidogo, manjano nitatumia kijiko nusu, roiko kijiko kimoja kidogo na viazi nilivyovikaanga kwa mafuta. Katika sufuria yako utaweka mafuta vijiko vitatu mpaka vinne vya kula, yawache mafuta yapate moto na kisha utaweka vitunguu maji na uvikaange mpaka vianze kubadilika rangi. Vitunguu vyako vya maji vikishaanza kubadilika rangi, utaweka kijiko kimoja cha chakula cha kitunguu saumu na tangawizi kilichosaga pamoja na ukaange pamoja kwa dakika moja. Fuatilia na njegere ama peas kwa jina lingine na ukoroge kiasi, na kisha utaweka karoti zilizokatwa slice kama hivi na utaweka na pilipili boga pamoja na pilipili mbichi, na ikiwa hupendi pilipili mbichi sio lazima, utachanganya vizuri na ufunike ili zipikike na kuwa laini. Baada ya dakika chache utafungua na utakoroga kiasi, na ukishaona karoti zimekuwa laini, utaweka tomato tatu za madonge na uchanganye vizuri na ufunike tena na uache tomato zipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka tomato zako zivurujike. Tomato zako zikishavurujika na kuwa laini kama hivi, utakoroga kiasi na utaweka kijiko kimoja kidogo cha tomato ya mkebe na uchanganye kila kitu vizuri, na kisha utaweka majani ya kotimiri ambao ni dania kwa jina lingine na uendelee kukoroga mchuzi wako vizuri. Alafu utaweka spices zako ambao ni curry powder, beef masala, roiko, manjano, chumvi na pilipili manga, na utachanganya kila kitu vizuri na uache ipikike takribani dakika 2 mpaka 3. Na kisha utaweka jumbo nusu. Hii inasaidia kuongeza ladha katika mchuzi wako, na ukoroge vizuri, na kisha utaweka viazi vyako vya slesi ulivyovikaanga kwa mafuta na uchanganye kila kitu vizuri na pole pole. Alafu nitaweka maji kiasi ili kuhakikisha kila kitu kimepikika na kuwa laini vizuri, na mwisho kabisa nitakamulia limau yangu nusu na nitakoroga vizuri na polepole na nitafunika kwa mara ya mwisho ili kila kitu kipikike takribani dakika 2 mpaka 3. Na baada ya dakika 3 nitafungua mchuzi wangu na nitaangalia kama kila kitu kimepikika na kuwa laini, na kama unavyoona katika video mchuzi wangu wa viazi uko tayari na andaa katika sahani. Na mchuzi wangu wa viazi vya slesi na maboga uko tayari kama unavyoona katika video, Ni mtamu mtamu sana ajabu. Unaweza kula kwa wali, mkate ama kitu chochote upendacho na enjoy mchuzi wako wa viazi. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe zingine za mchuzi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.